Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii katika kukujulia hali kwa kusema habari za saa hizi. Mimi Rev.Prof. Stephen O.Ketaro ambaye ni mtafiti wa masuala ya ikolojia na utamaduni wa Eden. Karibu sana. Kusudi la kukuletea kipindi hiki ambacho kitahusu asili ya mtu mweusi wa bara la Afrika na ikolojia yake pamoja na utamaduni wake. Lengo lake kubwa ni kuenzi kazi za uumbaji wa asili, kuhamasisha utalii wa utamaduni kwa maana ya imani na jadi ya Mtanzania, sambamba na kukuza pato la taifa letu. Kwa maana hiyo, na kualika uwe tayari kunisikiliza, kwa kuwa kuna vitu vingi vizuri utaweza kuvifahamu. Utaweza kufahamu habari za Pangaea ya kwanza ambayo inajulikana na wengi na hasa wanasayansi, lakini vile vile Pangaea ya pili isiyofahamika na wengi na hasa wanasayansi, Pangaea inaitwa the Adamic Pangaea. Sasa basi, ili uweze kuelewa habari hii vizuri, nimeweza kukuandalia atlas murua kabisa na mahususi ambayo huwezi ukaikuta mahala popote duniani. Kwa hiyo atlasi hii unaweza tu kuipata hapa Tanzania. Ni atlas ya pekee ambao kwa kuisoma itaweza kukupatia ufahamu na maarifa makubwa kabisa kuhusiana na asili ya mtu mweusi wa bara la Afrika, ikolojia na utamaduni wake kwa ujumla. Kwa hiyo ndani yake utaweza kuona vitu vingi, na hususan nikianza kukuonyesha mchoro huo kabisa ama ramani inayohusiana na hiyo Pangaea ya kwanza, sababu vitu hivi vinajirudia kama vile ambavyo historia ya kianthropolojia kutoka katika vitabu vyetu vya kiutamaduni, hasa nikimaanisha vitabu vya kiimani, kwa sababu imani iko ndani ya utamaduni. Nadhani ni swala ambalo wengi hawalifahamu kwamba imani inahesabiwa ndani ya utamaduni, maana utamaduni huundwa na mambo matano ambayo ni pamoja na imani, jadi, mila, desturi na itikadi. Kwa vitu hivi vinaunda kitu kinachoitwa utamaduni. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa vitabu vyetu hivi vya kiutamaduni ama vitabu vya imani, vinatuambia vitu hivi vinajirudia, hakuna kilicho kipya chini ya jua. Kwa hiyo ilivyokuwa hiyo Pangaea ya kwanza inayofahamika na wengi na hasa wanasayansi, ndivyo ilivyokuwa Pangaea ya pili tunayoiita Pangaea ya Adam ama Adamic Pangaea. Kwa hiyo unaweza kuona huu mchoro unaweza kukuonyesha jinsi gani. Kwa hiyo unaweza kuona huu mchoro unaweza kukuonyesha jinsi gani ikolojia ilivyokuwa katika nyakati hizo. Kwa hiyo nitakusimulia hatua moja hadi nyingine, na unaweza kufurahia kuona muonekano huu wa kijiografia wa sura ya nchi hiyo ya wakati huo, ambayo sasa haikuwa mabara haya ambayo tunaweza kuyaona siku hizi yamegawanyika. Kwa hiyo ulimwengu huo ama dunia ya nyakati huo ama ardhi ya nyakati hizo ilikuwa na sura kama hii unavyoweza kuiona, kwa sababu kinachofanyika hapa ni kuunganisha, ni kufanya fitness, kuunganisha haya mabara ambayo yamegawanyika. Na ndio maana unaona nimekuachia hii michoro hii, lengo lake ni iweze kukupa wepesi wa kung'amua hili ni bara gani na hili ni bara gani na hili ni bara gani ambalo kwa pamoja yameunganishwa na kuweza kutengeneza Pangaea moja namna hii. Sasa Pangaea hii moja kubwa kabisa ndiyo ilikuwa Eden ya kwanza, kwa sababu wakati wa uumbaji wa Eden ya nyakati za Adam, sio kwamba ndio Mungu alikuwa anaumba ardhi. Ardhi aliiumba katika awamu ya kwanza katika Pangaea iliyotangulia ambayo hatufahamu ina umri gani.
Lakini Pangaea ya pili ya nyakati za Adam umri wake unajulikana kwa sababu imeandikwa. Kwa tunaweza kufanya hesabu ya vizazi tunaita chronological table. Tunafuata hilo jedwali la vizazi, na kwa maana hiyo tumeweza kujua kwamba Pangaea ya nyakati za Adam ama ulimwengu wa nyakati za Adam ni ulimwengu ambao hauna umri mkubwa. Umri wake hauwezi kuzidi miaka 7,000, ni kati ya 6,000 na kitu hivi, kama 6,020. Kwa hiyo ndiyo sura ya nchi hiyo ya nyakati hizo ilivyokuwa kabla haijagawanyika katika mwaka wa 2247 kabla ya Kristo. Hiyo ni Pangaea ya nyakati za Adam. Lakini tunaona kwamba hata wanasayansi wengi Pangaea wanayoifahamu ni hiyo ya kale iliyokuwepo kabla ya ulimwengu wa nyakati za Adam, ambaye sisi wa kizazi hiki tumechukua sura na mfano wake. Na katika hiyo Pangaea ya kwanza ambayo ilifanana na hii unayoiona hapa, yote kijani, kijani hiki kinamaanisha Eden. Unaposema Eden ni neno la Kiebrania lenye maana ya nyika ama bustani. Na Eden, neno lingine ambalo hutumika kumaanisha nyika ni neno paradise, na lenyewe vile vile humaanisha nyika ama bustani. Sasa basi, Edeni hii ilikuwa katika muonekano huu unaoweza kuona hapa, na tutakuja tuzungumze wakati mwingine habari ya bustani ya Eden, maana ni tofauti. Bustani ya Eden na Eden ni vitu viwili vilivyo tofauti ambavyo katika mwendelezo wa vipindi vyetu tutakuja kuweza kufikia hatua hiyo. Sasa kwa uchache nipende kuishia hapo. Mimi hapa ambaye sasa ninakuaga ni Reverend Professor Stephen O.Ketaro, ambaye ni mtafiti wa masuala ya Eden, asili ya mwanadamu, utamaduni wake na ikolojia. Asante sana.
Mutunde zidete balevaye koyalikeha yigo uzani wetu museta museteraga nuye oyavahiri matinga igure nombire keye kanyara muna malisi mwiri kagwitingo.